Alama Media.
Kwa hiyo haziwezi kuwa nyingi kutoka Kiswahili kwenda kwa Kiingereza, sijui kuona, ila mara nyingi zinakuwa chache kwenye tunapotoa Kiswahili kuja kwenye Kiingereza, kwa sababu kule kwanza Kiingereza kikikushinda unakipunguza, yaani kuna mambo unayapunguza isije ukaingia uchochoroni, si ndio? Lakini ukiona Kiswahili huku Kiswahili unajua tu, unaweza kuona maneno mengi kweli kwenye Kiswahili, lakini sio Kimombo. Kimombo bwana, unaweza ukaona kabisa hapa, lakini Kiingereza kimerahisishwa. Kwa hiyo maneno mengi yanabeba, neno moja linabeba ukubwa sana. Sio, umeelewa vizuri. Lakini jambo la pili umeuliza namna ambavyo kitabu hicho unaweza kukiuza katika soko la kimataifa kule nje. Na sijui kwa nini uliuliza hivyo, kwa sababu kuna vitu viwili uliongea swali likawa moja. Ulizungumzia pia namna ambavyo hicho kitabu kwamba kinahifadhiwa in different countries. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kwenye hayo mambo ya research and nini writing, hivi vile vitabu vikubwa vikubwa ambavyo vinakadiriwa kwamba watu wasomi ndio wanasoma sana vile vitabu. Vile vitabu mara nyingi kuna taratibu unazifuata. Sijui mwalimu waliotoka kama waliofundisha hii. Sijui, lakini kuna taratibu za kufuata mpaka kitabu kipate ithibati kama hicho. Kitabu kama hicho ambacho kina ithibati kama hicho kinakuwa kimetunzwa kwenye maktaba tatu duniani, sio maktaba moja tu, maktaba tatu duniani. Na hiyo kazi sio ya kwako wewe, sio? Umenielewa vizuri? Kwa sababu kuna watu wanakuiba mawazo ya watu na kuyatumia vibaya. Kwa hiyo wanahitaji reference na vitu kama hivi. Unaona, hata hizi insha mnazoandika zilikuwa zinatunzwa kwenye maktaba ya taifa moja kwa moja, na huwa wale washindi wanapewa fedha kabisa. Na ndio tulikuwa tunazungumza zamani, ilikuwa it's almost karibu 25M mtu anapewa akishinda kuandika hizo insha ambazo kuna figisu figisu nyingi sana, lakini kimsingi ni mambo ambayo yamewekewa utaratibu mzuri, kwa sababu maandiko ni kitu muhimu. Ukikosea unaweza kuangamiza, ukifanya vizuri unaweza kusaidia. Hicho kitabu kikichanika sasa hivi kikipeperuka, mtu anayokota nje hatupi hiyo karatasi kabla hajasoma. Kwa kama walisema kwamba kesho kutwa huu mtaa unafungwa, wakati sio kweli, utaona mtu mtaa wote, lakini sio kweli, utakuwa umeshavuruga utaratibu mzima. Ukienda kule watu wakimaliza wanafungia maandazi, kabla mtu hajala andazi anapitia kwanza. Unaona, kila kitu kinaendelea kusambaa, hakifi. Tuko pamoja? Kuna platforms mbalimbali za kuuza vitabu ulimwenguni, lakini kuna mauzo aina tofauti tofauti. Siku hizi kuna mtindo umezuka. Juzi nilikuwa na mkutano na watu fulani. Kwa mfano, kuna watu unaona kwenye YouTube channels kule, kuna wanunuzi wa vitabu siku hizi pia wengi tu, ambao wale watu, kuna mimi na connection na mtu mmoja ambaye yuko Marekani, mmiliki wa ile wanaita Simulizi Club. Yule sio raia wa Tanzania, sawa eh? Yule ni raia wa Marekani. Wale wananunua vitabu kutoka Afrika na hasa Tanzania, alafu wanavibadilisha. Kuna vingine wanaenda kuuza kwenye mashirika wanaotengeneza movie kama kule Hollywood, lakini kuna vingine wanafanyia mambo mbali. Usifikiri zile movie ni akili zao zetu zile, sawa? Zile ni akili zetu kabisa. Kwa hiyo wanakuja wananunua huku wanapeleka kule. Yule Simulizi Club ananunua mpaka kesho. Hata yule aliyemsajilia ile kampuni ni Mtanzania, lakini sio yule mmiliki wa ile taasisi, kwa sababu mwenye ile kampuni mimi namfahamu, anaitwa Rama, ni raia wa Kongo mwenye uraia wa Marekani, na hutoamini ni kipofu, haoni, lakini anafanya vitu vyote kama mtu wa kawaida. Sawa, kwa sababu nimeonana naye ana kwa ana hivi, namfahamu vizuri. Sawa. Kwa hiyo inawezekana platform hizo zipo. Kuna hao wanaofanya hivyo, wao wananunua sio kwa maana nyingine. Kwa mfano haya masimulizi, wananunua wanakulipa kila mwezi, wengine wanalipa kila wiki, watu wanapata hela zao. Unakuta kitabu kimoja kimesimuliwa kwa gharama labda milioni 2, lakini bado ni chako, unaweza kukiendelea kukiuza. Sisi tunaenda vizuri eh? Lakini pia kuna platform ambazo una upload hivyo vitabu. Kuna moja nipo mimi na nasoma vitabu vingi viko kule, wananunua pia. Vitabu vinauzwa katika mitandao sana, ziko tovuti kubwa kubwa kama kule Nigeria wanauza vitabu sana, wanafanya tu negotiation nao, mkifikia mkataba wanafanya. Ni biashara za kimataifa hizi, sio vitu vidogo vidogo kama watu wanavyofikiri. Ndio maana nikakwambia ni biashara ya pili kwa ukubwa ambayo ina tabia ya kutengeneza mabilionea wengi sana duniani. Na nitakupa sababu. Gharama ya kutengeneza hicho kitabu kimoja inaweza Yaani kwa kawaida kitabu kama hicho haipaswi kuzidi 2500 mpaka 3000. Lakini hicho kitabu bei yake ni shilingi ngapi? Na hizo ni kanuni, huwezi kuuza hicho kitabu shilingi 5000. Sasa unakuta mtu ana profit zaidi ya shilingi 10,000 kwenye kitabu ambacho alitumia shilingi 2500 kukitengeneza. Akiuza kopi 10,000, mtu huyo ana shilingi ngapi? Unaweza kukompea na biashara nyingine yoyote duniani. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia ukifuata kanuni zake una uwezo wa kufanikiwa sana kupitia hiyo. Asante.
Asante mkurugenzi. Mimi sitaenda mbali na muuliza swali pale, lakini mimi nilikuwa nahitaji kujua nini changamoto zipi zinawakumba watu ambao wanauza vitabu the hard copy kama hivi hapa, kwenye huu ulimwengu ambao watu wengi sana wanapenda kutumia simu kuliko kusoma vitabu. Zipi changamoto?
Kuliko kushika.
Yaani kuliko nishike kitabu hiki nitembee nacho nikisome, mtu anaona ni bora achukue simu aperuzi peruzi Instagram, sio afanye fanyaje. Changamoto ni zipi?
Changamoto zipo. Changamoto zipo na changamoto ni kubwa. Na hizi changamoto tumezitengeneza wenyewe. Tena umenikumbusha kitu muhimu wewe, sina soda hapa. Nikiwa kule nafundisha wale vijana, tunabadilishana mawazo kwa vijana. Niliwaambia hivi, sio kwamba nyinyi hamjui, mnaweza kuwa mnajua kuliko mimi. Tunabadilishana mawazo. Na lazima tuwe marafiki. Ndio maana uliona tumekuwa marafiki sana. Sasa niliwapa kazi. Tulipokuwa tunaendelea kujifunza, nilikuwa nagundua changamoto pia. Nikawaambia hizi changamoto zote andikeni, alafu zipelekeni kwenye uongozi wa hili swala, zitatuliwe. Kwa sababu haina maana tena tumegundua changamoto inayosababisha jambo fulani, alafu ile changamoto haijatatuliwa na mimi nimekuja nimeigundua. Sio, umeelewa vizuri? Sasa nimewaambia andikeni zile changamoto. Kila tukiendelea mbele kwa darasa tunagundua kuna kitu kinazuia. Andika hicho kitu, alafu wapelekeni kwa shughuli nacho. Kwa nini ilizaliwa hiyo hoja? Niliuliza swali. Wangapi humu ndani huwa wanasoma vitabu? Yaani kwa sababu aina ya vitabu tulivyokuwa tunavizungumzia. Sasa wakasema, mtu mmoja akasimama akasema, yaani huwezi kuamini, ni changamoto kubwa. Hivi vitabu tukirudi nyumbani havipo. Yaani havipo. Yaani tafsiri yake historia ya familia haina utamaduni wa kusoma vitabu wala kuvinunua, si ndio tafsiri yake? Kwa mimi nikajua hii shida kumbe imeanzia nyumbani, shida hii iko tangu kwa wazazi wake. Tunaelewana vizuri? Lakini changamoto ya pili ambayo inamkumba mtu huyu akija akiwa kwa mfano hapa shuleni, kunakuwa na uhaba wa vile vitabu. Yaani inawezekana yeye amesoma vitabu kadhaa, aidha vimeisha, vitabu vingine havioni. Kwa kuna vitu vingi vingi viliibuka. Moja ya changamoto ambazo wale wanakutana nazo ni kwa sababu sisi hatukutengeneza wasomi wa vitabu tangu zamani. Sio, umeelewa vizuri? Kila mtu hapa ni mtumiaji, lakini sisi zote sio wanunuaji. Yaani kuna tofauti kati ya mnunuaji na mtumiaji. Sio, umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Sasa unapokwenda, maneno ya Kizungu unaona yamekaa vizuri kuliko Kiswahili. Unapokwenda kuuza vitabu kawaida hivi barabarani au umepanga sehemu, ukiona mtu anakuja anasimama pale, huyo mtu ameandaliwa kusoma vitabu tangu akiwa mpaka anakuwa, au amekaa na watu wanaosoma vitabu. Mtu anayesoma vitabu ni mtu mwenye maarifa makubwa mno. Yaani kama umesoma vitabu miaka 10 mfululizo alafu uliishia darasa la 4, wewe unafanana kabisa na mtu mwenye masters. Kwa sababu vitabu vile vimeandikwa na watu wenye elimu za juu sana. Alafu wewe vyote vile umevisoma, utakuwa mtu wa kawaida. Sasa ukiona mtu anakwenda ananunua kitabu, ameandaliwa hivyo tangu zamani. Changamoto wanazokutana nazo wale ni kwa sababu wanakutana na watu ambao hawajaandaliwa kusoma vitabu, kwa hiyo hawavinunui vile vitabu. Na ndio ile niliyojua na TBC mwaka jana, nikasema ni uvivu wa kusoma vitabu. Hamna jingine, ni uvivu tu. Lakini kuna haja ya kutengeneza tabia ya watu kuelewa umuhimu wa kusoma vitabu, ili wanapoelewa, kwa mfano watoto wetu kila wanapokuwa wanatoka wanakwenda na ile hali ya kusoma vitabu.
Kwa sababu huwezi kuamini wanaotakiwa kusoma vitabu si wasomi na si ndio wao hawanunui. Kwa sababu hata wakiwa shuleni huku hawatengenezwi ili wakawe wasomi wa hivyo vitabu. Kwa hiyo wito wangu, endeleeni kuandaa hivi vitu tunavyovifanya hapa. Utatafuta shule chungu mzima, utaona hiki kitu kinafanyika kwenye hizo shule zingine. Jipigieni makofi kwa hiyo. Hautaona hiki kitu. Nyinyi leo mnajadili namna ya kuandaa vitabu, ni jambo ambalo hata mimi limenishangaza kwa kiasi fulani. Yaani ndugu mkurugenzi wa shule na watu wote, niwapongeze sana na Mungu awatie nguvu. Na wahakikishieni, fanyeni research hata leo kwenye shule chungu mzima. Wanapata ripoti hapo, wakati fulani mnaandika ishi hapa, shule ilizua taharuki huko, watu wanafanya vizuri mpaka wanashangaa. Lakini shule zingine huko wanaiva macho. Alafu bado wanakuja hivi, mtu anaona rahisi tu akaja akakaa na mkuu hapo, bwana samahani, hivi huwa mnafanyaje? Sasa mbona mnachukulia mambo rahisi namna hiyo? Hivi vitu ni gharama. Wewe inakuwaje? Ni gharama sana. Inakuwaje wewe unachukulia tu siku? Yaani unatumia nauli tu ya bajaji kutoka kule mpaka hapa. Yaani uje upate kitu ambacho mimi nimegharamia mahela machungu mzima. Kwa nini inakuwa hivyo? Alafu nyinyi ndio mnakuwa maadui baadaye. Kwa nini inakuwa hivyo? Lakini hiki mlichoamua kukifanya, mnatengeneza utofauti ambao utaendelea kuwepo, kuwepo na kuwepo. Na huu utamaduni hauwezi kufa. Hauwezi kufa. Hauwezi kufa, na wahakikishia. Kwa sababu hiki kitu mlichokifanya ni kikubwa mno, na vitu hivi havifanywi na shule zingine. Taasisi zingine hazifanyi hivi vitu. Kwa sababu mimi nakumbuka hata baadhi ya sehemu ambazo nimekwenda kuzungumza hivi, sio shule kama hii. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ni kwenye foundation zingine kabisa. Na wanachukulia very serious kama mradi maalum. Sasa nyinyi, yani kwa kweli mmenishangaza, na tuna kitabu kinaitwa Usiposhangaza Utashangazwa. Hongereni sana kwa kuanza kutushangaza mapema. Yaani hongereni sana. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Kwa hiyo nataka kusema kwamba utamaduni huu uendelee na uendelee. Na sisi hata mkituita mara 300 tutakuwa tunakuja kubadilishana mawazo zaidi. Yaani unaweza kutuita hata ukiwa una jambo dogo tu ambalo tunahitaji tushauriane tu, hii unaonaje? Hii sawa. Hii sawa, hii sawa, hii sio sawa, hii tuweke hii. Mbona kama kikae inakaa vizuri? Eti ni jambo la kawaida, yaani wala sio jambo la ajabu. Kwa sababu ni lazima tushauriane. Ni lazima tushauriane. Swali linalofuata. Karibu.
Sasa sio swali, lakini nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao natamani sana nipate angalau mawili matatu kuhusiana na uandishi wa riwaya. Naomba ugusie angalau hata kidogo, kwa ingawa muda umebaki mchache, lakini nipate hata kidogo tu kuhusiana na riwaya.